Uongezeke, kwa sababu tunakwenda kwenye duru la mawaidha na watasema watu watatu kama ratiba itaruhusu. Atakayetufungulia ni Al-Ustadh Musa Ramadhani Musa Athumani, nasema majina yake yote ili afike huku. Athumani Kasubi Kipaya Msogola, asimame pale azungumze na Waislamu. Tunaomba utulivu uzidi. Hadhara yetu ina madrasa mbili na ahbabu nasimu watatu. Lengo walofuata dufu wapate, sisi tulofuata mawaidha tupate. Kwa hiyo bwana amechaguliwa atufungulie katika duru la mawaidha, baadaye tutasomewa atiri ya tatu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ahmadu allama al-ghuyub ala alaihi hamda raji al-afwi mubtahila. Thumma as-salatu was-salam ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa qudwatina wa sanadina wa mustafana wa maulana wa qurrati a'yunina Muhammad ibn Abdullah, salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama, innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sirrul wujudi Muhammadun hal fil wara man yajhadu, Qur'anu rabbika kulluhu bika yahtafi wa yumajjidu, huwa Muhammadun aturidu a'dhaba lafdhatin hiya Ahmadu, huwa qabla dhaka wa yawma dhaka wa ba'da dhaka Muhammadun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Brother ameniattack kwa sababu wanajua mdogo wake anakaa kama darasani, akanichomekea nizungumze kwa baraka ya mashekhe zangu Sheikh Said Mbega, Sheikh Qasim Rashid. Kwa baraka zao Mwenyezi Mungu aniwezeshe na anipe madad kwa uwepo wao niweze kuzungumza chochote ambacho kitaleta manufaa katika maisha haya ya dunia na kesho akhera insha Allah. Nizungumze kwa ufupi kwa sababu muktadha al-maqam ulivyo unatukataza kuzungumza muda mrefu. Hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba imepokewa na Zubair ibn al-Awwam, yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, dabba ilaykum da'ul umami qablakum al-hasadu wal-baghdha'u wa hiya al-haliqa, la aqulu tahliqu ash-sha'ra walakin tahliqu ad-dina. Matruf. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza katika hadithi yake hii kwamba dabba ilaikum daul umami qablakum, linakupitieni nyinyi gonjwa la nyumati zilizopita kabla yenu. Akafanya tafsil, alhasadu walbaghdha'u.
Gonjwa lenyewe ni hasadi na chuki. Wa hiya alhaliqa, na gonjwa hilo ndio lenye kunyoa. Kisha akafanya ihtiraz, la aqulu tahliqu ash-sha'ra walakin tahliqu ad-dina, sisemi gonjwa hilo linanyoa nywele, la hasha, lakini gonjwa hilo linainyoa dini. Hasad. Wasiofahamu hasad vizuri, Imamu al-Ghazali katika Minhajul Abidin anasema alhasadu ni iradatu zawali ni'amillahi an akhika almuslimi mimma lahu fihi salahun. Alhasad ni iradatu zawali ni'amillah, ni kutaka kuondoka neema za Allah subhanahu wa ta'ala, an akhika almuslimi, kuondoka kumuondoka ndugu yako Muislamu, mimma lahu fihi salahun, katika jambo ambalo ana mtu huyo utengamanifu wa mambo. Mtu ana ilmu, una hasad na ilmu yake imuondoke. Kisa maarufu katika Magomeni yetu hii hii na msikiti katika Magomeni yetu hii hii, sitoutaja. Bwana mmoja alikuwa ni imamu, lakini watu wana hasadi naye, hawamtaki. Huyo bwana yeye akikaa kwenye mihrabu tu pale akisema Allahu Akbar, elimu yote inafutika, hata alifu hajui. Alhasadu iradatu zawali ni'amillah an akhika almuslimi mimma lahu fihi salahun. Mtu ana gari nzuri, unatamani gari pate ajali, hasadi. Mtu kapendeza kama mimi, unatamani cha kizibao kiungue na pasi, hasadi. Hiyo ndiyo hasad. Utamjuaje mtu mwenye hasad? Wahab ibn Munabbih anasema lilhasidi thalathu alamatin yatamallaqu idha shahida wa yaghtabu idha ghaba wa yushmitu bilmusibati idha nazalat. Mtu mwenye hasad, Wahb ibn Munabbih anatuambia yatamallaqu idha shahida, anakuwa na kawaida kujinyenyekeza ukiwa naye. Sheikh Qasim, hakuna mwanachuoni kama wewe Sheikh. Darsa zako bwana, mashallah, tunastafidi kweli kweli. Lakini wayaghtabu idha ghaba, ukimpa kisogo tu anakubomoa. Sheikh atakuwa yeye bwana, Sheikh atakuwa yeye. Hiyo ndio hasad ndugu zangu katika iman. Dabba ilaikum daul umami qablakum hiya alhaliqa, alhasad walbaghdha hiya alhaliqa. La aqulu tahliqu ash-sha'ra walakin tahliqu ad-dina. Dini yetu inanyolewa kila siku kwa sababu ya hasad. Tuna chuki baina yetu, lakini nini? Mtu fulani ana neema fulani, hiyo ndio hasad. Lakini mtu mwenye hasad, alama ya tatu, wayushmitu bilmusibati idha nazalat, huwa na kawaida ya kudhihirisha cheko la ubaya ukipata na jambo baya. La tudhhiri shamatata li akhika, usidhihirishe cheko la ubaya kwa ndugu yako Muislamu akipatwa na jambo baya. Hayo ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madhara ya hasad, nimalize. Madhara ya hasad. Ibilisi alishindwa kumsujudia Adam kwa sababu ya hasad. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuamrisha malaika wote akiwemo Ibilisi, si katika yeye, illa iblisa, al-istithna'u munqati', kwa sababu si jinsi ya malaika.
Ibilisi kakataa. Kwa nini? Hasad. Maneno hayo yeye mwenyewe Ibilisi alimwambia Nabii Allah Nuhu alayhi salam, wa bil hasadi lu'intu wa ju'iltu shaytanan rajima. Kwa sababu ya hasad nililaaniwa na nikafanywa shaitan, ni mwenye kuwekwa mbali, mwenye kufukuzwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Madhara ya hasad, sisi tunatolewa katika rehma na mambo mangapi ya barakati na rahmati Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya hasad. Habil na Qabil. Qabil alimchukia ndugu yake kwa sababu ya hasad. Watlu alaihim nabaa bnai adama idh taqarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya liaqtulaka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Qabil na Habil. Habil ni yule ambaye alifanya amal ya kheri, Allah subhanahu wa ta'ala akaikubali. Qabil kamwingia kwa nini? Kwa nini akubaliwe? Hasadi. Akamwambia bana, la aqtulannaka, nitakuua. Habil anamwambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, wanaokubaliwa bwana ni wacha Mungu. Wewe ukinyoshia mkono mimi kwa ajili ya kuniua, mimi sitokufanya hivyo, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Madhara yake hiyo hasad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la tuqtalu nafsun dhulma illa kana libni al-adam al-awwali kiflun min damiha li'annahu awwala man sanna al-qatla. La tuqtalu nafsun dhulma, mpaka leo hiyo ila yaumi qiyama, haiuliwi nafsi yoyote kwa kudhulumiwa, illa kana libni al-adam al-awwali kiflun min damiha, isipokuwa itathibiti kwa mwanadamu wa kwanza sehemu katika damu ya mtu ambaye kwamba ameuawa. Nani? Qabil. Kwa nini? Li'annahu awwalu man sanna al-qatla, yeye ndio wa kwanza alioanzisha kuua. Kwa sababu gani? Hasadu. Hata huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi hawamkubali kwa sababu ya hasadi, sio kwamba hawajui kama ni mtume wa kweli. Walamma jaahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma jaahum ma arafu kafaru bih fala'natullahi ala alkafirin. Zamani katika Taurati na Injili Mayahudi washajua kwamba atakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu akulipe. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamkufuru, si kwamba hawajui. Kwa nini mtume Mwarabu? Kwa nini Sheikh Singa awe na elimu yeye mtu wa Kigoma? Na shazoea elimu ya watu wa pwani. Hiyo kwa nini, kwa nini ndio mwanzo wa ugomvi. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona kwa dakika hizi chache Waislamu tunaharibikiwa katika mambo mengi kwa sababu ya hasad. Tunashindwa kutangulizana kwa sababu ya hasad. Unajua kabisa kwamba fulani anastahiki kufanya jambo fulani, lakini unalikataa kwa sababu ya hasad. Kwa hiyo hatutoendelea katika mambo yetu muda wa kuwa tuna hasad. Tutoharishe nyoyo zetu, ndio kufanikiwa duniani na akhera. Nimalize na kisa Amr ibn al-As. Siku moja alikuwa amekaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema maneno, alana yattali'u alaikum rajulun min ahli aljanna, sasa hivi hapa atakuchomozeeni mtu katika watu wa peponi. Akatoka mtu mmoja katika watu wa Madina, Darweshi akakaa, watu wakajua ndiyo huyu. Siku nyingine, kikazi changine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anarudia maneno hayo hayo, alana yattali'u alaikum rajulun min ahli aljanna, hivi sasa hivi atakuchomozeeni mtu katika watu wa peponi. Akachomoza bwana mkubwa yule yule. Siku nyingine, kikazi changine, mara ya tatu, Mtume anarudia maneno yale yale, alana Yattali'u alaykum rajulun min ahli aljanna. Sasa hivi hapa atakuchomozeni mtu katika watu wa peponi. Bwana mkubwa yule yule Amr ibn al-As sema huyu ana kitu, sio bure. Wenzetu walikuwa na ghera, hawana chuki. Ukimuona mtu kafanikiwa katika jambo fulani usimchukie, muulize kafanikiwaje. Hiyo ndio dini. Bana, una ilmu nyingi umeipataje pataje wewe? Kama alivyoulizwa Ibn Abbas, wewe una ilmu nyingi umeipataje pataje? Akasema biqalbin aqul wa lisanin saul, kwa moyo wenye akili na ulimi wenye kuuliza uliza sana. Kwa hiyo tuwe hivyo. Amr ibn al-As akamfuata yule bwana, bwana, mimi nina shida na baba yangu, naomba nijisiri kwako siku kadhaa, tukikaa vizuri nitarudi nyumbani. Lakini lengo lake afuatilie anafanya ibada gani. Dabba ilaikum, kwenye hadithi tupo kule, daul umami qablakum alhasadu walbaghdha'u wa hiya alhaliqa la aqulu tahliqu ash-sha'ra walakin tahliqu ad-dina. Tuko na hadithi hiyo. Amr ibn al-As akafika kwa yule bwana, kakaa siku ya kwanza usiku, anaamka na kumfuatilia, labda ana ibada kubwa anaifanya huyu bwana. Anamkuta bwana mkubwa amelala. Siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu hivyo, mpaka wiki nzima imepita. Kabidi amfuate bwana. Habibi bwana, mimi kuja kwangu hapa sina ugomvi na baba yangu wala sina jambo lolote. Mimi wewe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kukusema maneno na ukatokea wewe. Alisema alana yattali'u alaikum rajulun min ahli aljanna, kuna mtu sasa hivi atatokea katika watu wa peponi, umetokea wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno hayo mara tatu na umetokea wewe. Una jambo gani ambalo kwamba limekufikisha katika daraja hiyo? Yule bwana anamwambia ma huwa illa ma raaita, hamna jambo lolote isipokuwa ulivyoona mimi ndo nalala hivi, sina uradi wowote, swala zangu tano tu hizi hizi, sina uradi mwingine wowote. Anaambia hapana, sio kweli. Hivi hivi tu, hapana. Yule bwana anamwambia ma huwa illa ma raaita, hakuna jambo lolote isipokuwa lile ambalo kwamba umefanya nini, umeliona. Mara ya tatu anamwambia tena vile vile ma huwa illa ma raaita ghaira anni la ajidu fi nafsi ala ahadin min almuslimina ghisha wala ahsudu ahadan ala khairin a'tahu Allahu iyyahu. Maneno hayo tu ndo namaliza nayo. Anamwambia hamna jambo lolote isipokuwa ni hivyo, isipokuwa mimi sihisi katika moyo wangu mfundo na yoyote katika Waislamu. Halikuwa hana mfundo, hana hikdi. Almu'minu laysa bihaqud, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muumini wa kweli haeki mafundo. Jambo la kwanza ni hilo, sina mafundo mimi na watu. Jambo la pili, wala ahsudu ahadan ala khairin a'tahu Allahu iyahu, lakini sina kawaida mimi ya kumhusudu yoyote kwa khairi yoyote ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Wa hiya allati la tutaqu, akamaliza na maneno hayo, na jambo hilo haliwezwi na watu wengi. Kwa hiyo ndugu zangu, tutakaseni nyoyo. Hakuna ibada kubwa kama kutakasa moyo. Ndio hiyo tazkia ukisikia ambayo kwamba kuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna jambo kubwa kama kutakasa nyoyo. Dabba ilaikum daul umami qablakum alhasad walbaghdha'u wa hiya alhaliqa la aqulu tahliqu ash-sha'ra walakin tahliqu ad-dina. Hadha wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu alikuwa USTADH Mussa Kasubi na maneno mazuri kuhusiana na hasad, na Mwenyezi Mungu atujalie na sisi min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Mohamed Hamisi nilimuona, sijui yuko wapi. Mohamed Hamisi.